Mahali popote ulipo, uko ofisini, uko nyumbani kwako, ukiwa na uwezekano unaweza unapiga magoti. Tumwabudu Mungu kwa pamoja. Yeye anastahili, yeye anastahili, Simba wa kizazi cha Yuda. Asante Yesu. Twanyenyekea mbele zako, oh, tunainua jina lako uinuliwe. Haleluya. Twanyenyekea, oh, mbele zako, oh, tunainua jina lako uinuliwe. Twanyenyekea mbele zako,
Twanyenyekea mbele zako, tunainua jina lako liinuliwe.
Twanyenyekea mbele zako,
Twanyenyekea mbele zako, tunainua jina lako liinuliwe.
Haleluya. Mwambie tena, twanyenyekea mbele zako,
Twanyenyekea mbele zako, tunainua jina lako liinuliwe.
Haleluya. Oh Yesu, oh Yesu, Yesu, oh Yesu, haleluya. Oh, kule juu,
Kule juu hakuna mtu hata chini alinganishwe na wewe, na sifa na utukufu upewe Mungu.
Oh, kule juu,
Kule juu hakuna mtu hata chini alinganishwe na wewe, na sifa na utukufu upewe Mungu.
na sifa, Twanyenyekea mbele zako,
Twanyenyekea mbele zako, tunainua jina lako liinuliwe.
Twanyenyekea mbele zako,
Twanyenyekea
Wangu
Tunainua jina lako, uinuliwe.
Bwana, haleluya, pamoja na kanisa lako Bwana,
Tunainua jina lako, uinuliwe.
Bwana, Bwana, twanyenyekea mbele zako,
Twanyenyekea mbele zako, tunainua jina lako, uinuliwe.
hey, haleluya. Oh Yesu, Yesu, haleluya.
Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, tunakupenda Bwana. Haleluya. Wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Bwana Yesu,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu.
oh Yesu, Yesu,
Those are one on the throne, glory and all belongs to you.
haleluya,
You deserve all the praise. Oh Lord, we worship your
oh Yesu,
holy name. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, imiwa ni wewe, wa kupewa sifa
wakuabudiwa, wakuheshimiwa, wakupewa sifa
na utukufu ni wewe, ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganisha nawe.
Wastahili Bwana, hatuna na mwingine wa kumlinganisha na wewe Jehova. Wewe ni niko ambaye niko.
Bwana Yesu
Wewe ni Alpha na Omega.
kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Jehova Shammah?
We love you Lord, we love you Lord.
Kama wewe mzee wa siku? Ni nani kama wewe kimbilio letu? Ni nani kama wewe mwamba wetu? Ni nani kama wewe Jehova Shammah?
Wastahili Bwana
Kama wewe Jehova Jireh? Mungu mwaminifu, tunainua
wa kuabudiwa,
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe,
kuheshimu ni wewe Mungu, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe,
na utukufu, na utukufu ni wa Bwana Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
wastahili, wastahili heshima zote, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa mfano wako Bwana Mungu mwenye nguvu,
hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, hakuna mwingine
hakuna mwingine wa kulinganishwa na
wa kulinganishwa na wewe, na wewe, na wewe, wa kuabudiwa,
wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni
wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu ni wewe,
ni wewe, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili
wastahili ili heshima zote, hakuna mwingine
zote, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
wa kulinganishwa na wewe.
Tutaenda kumshukuru Mungu kwa pamoja.
Oh yes.
Asante Bwana Yesu, Mungu mwaminifu. Tunalinua jina lako, tunakubariki Bwana kwa Jumatatu tena ya leo, Jumatatu ya miujiza, Jumatatu ambayo Bwana ulitupa ili Bwana tushuhudie matendo makuu yako.
Oh my God, Jesus.
Baba, tunasema asante. Baba, tunalinua jina lako. Wewe unastahili Jehova. Wewe unastahili Yahweh. Wewe unastahili mzee wa siku. Wewe unastahili kimbilio letu. Wewe unastahili mwamba wetu. Haujawahi kubadilika.
Oh.
Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, kama kawaida tunarudi tena mbele yenu kwenye kipindi hiki kinaitwa Rudi Magotini. Nadhani utabarikiwa tena Jumatatu ya leo, utabarikiwa kwenye kipindi hiki. Kwa majina naitwa Apostle Paul Fota ambaye nakuletea kipindi hiki cha Rudi Magotini. Kwenye studio sipo peke yangu, nina mtumishi wa Mungu atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Calvin Joeli Sinkolongo. Mungu awabariki sana.
Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu.
Amen.
Leo tunakuletea kichwa cha neno inasema ya kwamba Yesu ni zaidi ya birika.
Yes.
Yesu ni zaidi ya birika. Naomba mtumishi wa Mungu utatusomea katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5 na mstari wake wa kwanza hadi wa 8. Karibu sana mtu wa Mungu.
Asante, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu alikwea kwenda Yerusalemu.
Yes.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Yes. Yes.
Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Yes.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Yes.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Ndiyo.
Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Yesu alipomwona.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Ameni.
Amen. Wapendwa katika Bwana, Yesu au Yesu ni zaidi ya birika. Hiyo ndio neno ambayo tumekuletea tena siku ya leo, ambayo Mungu atafanya mambo makubwa zaidi.
Yes.
Hii ni historia ya huyu mtu aliumwa miaka 38, ambaye walikuwa walimleta kwenye kisima kiitwayo Bethsaida. Hapo wagonjwa wengi walikuwa wanaenda hapo ili wapate uponyaji. Watu ambao walikuwa hawajiwezi, watu ambao wengine walikuwa vilema, viziwi, magonjwa ya kila aina, walikuwa wanaenda kwenye birika hiyo ya Bethsaida. Na huyo mgonjwa pia alikuwa kwenye kisima hicho, katika birika hiyo, anasubiri uponyaji. Biblia inasema kwamba malaika alikuwa anashuka mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwaka, na akishuka akatibua maji, wa kwanza kujitumbukiza kwenye maji yule atapata uponyaji.
Yes. Yes.
Lakini huyu mgonjwa hakujua kwamba kuna uponyaji zaidi ya birika, kuna majibu zaidi ya birika. Wagonjwa ambao walikuwa wanapatikana katika kisima au katika birika hiyo hawakuwa wanajua kwamba kuna zaidi ya hicho birika.
Oh my God.
Biblia inasema Yesu akaenda akafika katika hiyo birika, akamkuta huyo mgonjwa miaka 38. Labda wewe unaonisikiliza inaweza kuwa ni umri wako wewe miaka 38. So imagine miaka 38 sio midogo. Kama ni mwanamke ni mama kabisa, tena anaweza kuwa bibi. Kama ni mbaba ni baba kabisa. Sijajua miaka yake ya ule alizaliwa miaka gani, lakini Biblia inasema aliteseka miaka 38. Kumbuka kipindi chetu ni kipindi chetu tunakileta kwa sababu ya wewe kurudia asili, asili ya wokovu, asili ya Mkristo. Asili ya Mkristo ni maombi. Nilikwambia hiyo kipindi kilichopita ya kwamba katika asili ya Mkristo kuna maombi, kuna neno la Mungu na kuna utakatifu. Hiyo ndio asili ya Mkristo. Mtu yoyote aliyezaliwa na Kristo, aliyezaliwa ndani ya Kristo, manake lazima awe na asili yake.
Yes.
Kama gisi wewe, sijui ni kabila gani, sijui ni taifa gani, una asili ya kabila yako. Na sisi ambao tumezaliwa ndani ya Kristo tuna asili yetu ya Ukristo.
Oh yes. Yes.
Hiyo ni asili, ni maisha. Nilikwambia kwamba hayo ni maisha. Mkristo yoyote, awe mzungu, awe mweusi, awe wa namna gani, akishazaliwa ndani ya Kristo, lazima huyu mtu atakuwa na asili yake.
Yes. Yes.
Asili yake ni maombi, asili yake ni neno la Mungu, na asili yake ni utakatifu. Sasa huyu mtu alikuwa katika birika hiyo miaka 38. Hana msaada wote, hajue ni nani atakayemponya, hajue ni nani atakayemsaidia ili Amdumbukize katika hiyo birika wakati malaika anaposhuka. Sio ishu nyepesi kabisa, ilikuwa ni ngumu sana. Na wagonjwa walikuwa wengi na hawakujua watapona lini, na hawakujua watapona mwaka gani, mwezi gani, hawakujua.
Yes.
Kwa sababu ni mwenye nguvu ndio inabidi apone. Sikiliza nikwambie, lakini alisahau kitu kimoja, ya kwamba kuna mtu ambaye ni zaidi ya birika, ni zaidi ya matarajio yake.
Oh yes. Yes.
Alikuwa anatarajia ya kwamba labda kuwe mtu wa kumtupa kwenye maji, lakini kwa bahati nzuri ya huyo mgonjwa akakutana na mtu ambaye analeta majibu zaidi ya birika.
Yes. Yes.
Na sisi pia tumekuletea habari hii ya huyu mtu wa zaidi ya kitu ambacho wewe unachokitarajia, zaidi ya mambo ambayo unayotarajia.
Yes.
Wewe unanitazama kwa muda huu, labda uko unatarajia upate milioni 1.
Oh yes. Yes.
Kumbi yule ambaye anayekufikiria mambo mazuri, yeye anakufikiria zaidi ya milioni 10, ya milioni 100.
Oh my God. Yes. Yes.
Wewe uko unaangalia milioni 1, lakini yeye ana uwezo ya kukupa milioni 100.
Yes.
Yesu ni zaidi ya birika. Yesu ni zaidi ya kitu ambacho unachokitamania au unachofikiria kwenye maisha yako. Yesu ni zaidi. So atakuwa zaidi kwa lipi? Tazama huyu mgonjwa. Yesu akaja akamuuliza, unataka uwe mzima? Huyu mtu akaanza masababu, sina mtu akunitupa kwenye birika wakati maji yanapotibuka. Hakujua kwamba huyu mtu anaweza kumpa majibu ya yale ambayo anayotarajia. Ndivyo pia ilivyo hata kwa watu wengi. Wewe unaangalia elimu yako. Yesu angalia elimu. Unapokuja kwa Mungu, hata kama hukusoma, ana uwezo ya kubadilisha historia yako.
Yes. Yes.
Hata kama uko kwenye familia ndogo, ana uwezo ya kuinua jina lako. Mungu alimwambia Ibrahimu ya kwamba nitalikuza jina lako. Sio elimu ilikuza jina la Ibrahimu, sio ujuzi ilikuza jina ya Ibrahimu. Mungu mwenyewe akamwambia Ibrahimu, nitalikuza jina lako. So Yesu ni zaidi ya elimu yako. Yesu ni zaidi ya kutokusoma kwako. Yesu ni zaidi ya magonjwa yako. Yesu ni zaidi ya kitu ambacho umekiona kwamba ni kigumu kwako.
Oh yes. Yes. Yes.
Lakini kitu ambacho nitapenda kukuinspire kwa muda huu, kukutia moyo kwa muda huu, unapojisogeza kwa Yesu ni zaidi ya kitu ambacho unachotarajia. Ni zaidi ya malalamiko yako, ni zaidi ya kukata tamaa kwako, ni zaidi ya vitu unaona kwamba ni vigumu kwako, hauna mtaji, hauna nini, ni zaidi ya mtaji.
Yes. Yes.
Huyu mgonjwa alikuwa na tegemeo lake lilikuwa ni birika, lakini alikuta neema kubwa ikaja juu yake, neema ya zaidi ya birika.
Oh yes. Yes.
Mpendwa, tuna mtu ambaye ni zaidi ya kitu ambacho unachokifikiria.
Oh yes. Amen. Yes.
Tuna mtu ambaye ni zaidi ya mambo umeona kwamba ni magumu kwako, ya kwamba haiwezekane.
Yes.
Una kesi sijue wapi, una madeni sijue wapi, umeona kwamba umri umeenda.
Yes.
Sikiliza, Yesu ni zaidi ya umri.
Yes.
Yesu ni zaidi ya umri. Yesu ni zaidi ya umri. Ndio kwa maana leo tumekuletea kipindi kinasema kwamba Yesu ni zaidi ya birika. Mtu wa Mungu.
Yesu ni zaidi ya birika.
Amen.
Walikuwepo wagonjwa wengi sana, kwa sababu baba, kipindi hicho watu wengi magonjwa yao yaliposhindikana ilibidi waende birikani, kwa sababu huko malaika alikuwa anashuka kwa zamu kuwaponya.
Ndio. Ndio.
Wa kwanza aliyekuwa anaingia ndiye aliyepokea uponyaji. Lakini cha ajabu, Yesu alipofika hakudili na wagonjwa wengine, kwa sababu alipoenda mahali fulani, mahali pengine aliponya watu wengi, lakini alipofika birikani alidili na mgonjwa mmoja tu aliyekaa miaka 30, yani ugonjwa wake umemsumbua miaka 38, akaponya mmoja tu.
Moja. Oh my God. My God. My God. Oh my God.
Mimi naelewa kwamba katika ulimwengu wa roho birika ni mfumo.
Amen. Amen.
Kuna mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo uliofanya kazi birikani, na mfumo wa pili ni baada ya Yesu kuondoka, akawaambia wanafunzi wake, mbaki Yerusalemu mpaka nitakapowatumia msaidizi. Watu waliokaa birikani walikaa kimya, Wakisubiri malaika, lakini wale waliokaa kusubiri Roho Mtakatifu hawakunyamaza, walikuwa naomba. Kwa nini walikuwa naomba? Naelewa kwamba usipoomba, kwa sababu lengo la kipindi hiki ni kukurudisha magotini. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, nimehangaika sana, nimetabika sana. Ndio nikamuuliza, uliwahi funga hata siku tatu? Hapana. Uliwahi funga hata siku moja? Hapana. Nikamwambia kama hujalipa gharama huwezi kuona matokeo. Naelewa kwamba usipoomba utaishi matokeo ya wanaoomba.
Oh my God. Oh my God.
Tambua sisi wana wa Mungu, asili yetu ni maombi, asili yetu ni neno la Mungu.
Ndio. Ndio.
Mambo mengi hayako sawa kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa sababu umetoka katika asili yako.
Ndio.
Kuna miujiza mingine Mungu atakufanyia kwa kuwekewa mkono, lakini mambo mengine mpaka ufunge na kuomba.
Ndio. Ndio. Oh.
Yes, ndio maana Yesu aliwaambia kwa namna hii haitoki, bali kwa kurudi katika asili.
Oh my God.
Yes, kurudi katika asili. Usipoomba utaishi matokeo ya wanaoomba, kwa sababu ukiona roho mahali fulani, kuna mtu ameikaribisha.
Ndio. Ndio.
Hakuna mwingiliano kati ya roho na mwili.
Ndio.
Yes, kinachounganisha roho na mwili ni madhabahu.
Ndio.
Sasa tunapoenda katika madhabahu ya Mungu kuomba, ni ili kukaribisha roho, roho ya utajiri, roho ya afya, roho ya uzima, roho ya maendeleo.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiona roho ya mauti, roho ya magonjwa, kuna mtu fulani alienda kuikaribisha kwa kuomba.
Oh my God.
Na wewe usiwe kama yule mtu wa birikani, alikuwa anasubiri malaika ashuke, lakini ghafla Yesu akaja. Yesu alipokuja hakumwekea mkono baba. Kilichonishangaza, wengine aliwawekea mikono, wengine alitema mate, afu akampaka mtu akaona. Lakini cha ajabu, alipoenda kwa yule mtu, Yesu aliongea akasema, simama, chukua godoro lako na uende.
Oh my.
Ghafla jamaa akasimama. Alienda tofauti na mfumo uliowekwa. Kumbuka huo mfumo haukuwekwa na shetani, uliwekwa na Mungu mwenyewe kusaidia watu waliokuwa wanaumwa. Lakini Yesu alipokuja alianzisha mfumo mpya.
My God.
Mfumo gani? Mfumo wa maombi. Kwa sababu alimwambia simama chukua godoro lako uende.
Wende.
Aliongea tu maneno ya kawaida yakaondoa ugonjwa uliomsumbua miaka 38.
Ndio.
Inamaanisha kwa kuomba kwako unaweza ukavunja laana, unaweza ukavunja madhabahu, unaweza ukaangamiza mfumo ambao shetani alioachilia katika familia yako, katika ukoo wako, katika maisha yako, ili kukuhangaisha miaka mingi.
Ndio.
Yesu hayuko birikani.
Mtumishi wa Mungu, barikiwe sana.
Amina baba.
So kuna point pale anasema kulikuwa mifumo miwili, mifumo ya birika na mfumo wa Yesu.
Yes. Yerusalemu wanafunzi walipokaa kusubiri Roho Mtakatifu.
Oh. Roho Mtakatifu.
Yes.
So hiyo mifumo, sijui wewe uko katika mfumo gani? Labda uko katika huu mfumo ambayo haiwezi kuleta matokeo katika maisha yako. Tazama huyu mgonjwa alipokutana na mfumo wa Yesu, mfumo wa asili ya Yesu.
Oh yes.
So hakusubiri tena malaika aje ashuke. Huyo mfumo ni mfumo ya moja kwa moja uponyaji.
Yes.
So unapomwendea Mungu moja kwa moja, hauwezi kusubiri ya kwamba kuwe mtu mwingine asimame mbele yako. Manake unapokuwa mtu wa maombi, maombi yanatibua kila kitu. Maombi yanaondoa kila kitu. Maombi yanaondoa matatizo ambayo ulikuwa nayo miaka kwa miaka, ambayo ilikusumbua miaka kwa miaka kwa miaka. Lakini unapojisogeza kwa Kristo, oh my God, nataka nikwambia kwamba lazima utaona matokeo ya kasi itatokea kwenye maisha yako. Wewe unitazama kwa muda kama huu, badilisha mfumo, badilisha mfumo, ingia kwenye mfumo wa kuambatana na Yesu.
Yes.
Unapoambatana na Yesu, unapokuwa mtu wa maombi, na kuambia ukweli, matatizo ambayo ulikuwa nayo kwa miaka mingi utaona inaondoka. Acha mfumo ambao ni mfumo unakuwa mgumu, watu wengi wanateseka, watu wengi wanahangaika, lakini ukiambatana na mfumo wa Yesu, nakwambia ukweli, mahali ulipo Haijalishi hali yako ulionayo, haijalishi uko katika situation gani, lakini ukiwa mtu wa maombi, ukirudi kwenye asili ya maombi, chochote ambacho utakachokiomba lazima utapata majibu.
Yes. Yes.
Mtumishi wa Bwana.
Baba, namshukuru Mungu sana aliyekupa maono haya ya kurudisha watu magotini.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kwa sababu kipindi tulicho nacho, shetani ameweka ukuta mkubwa sana kati ya watu na Mungu.
Ndio.
Kumbuka, maombi ni mawasiliano na pia maombi ni mahusiano.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kiwango cha mahusiano hutegemei kiwango cha mawasiliano. Naelewa kwamba Mungu yuko kila mahali.
Ndio.
Yuko hapa, yuko kila mahali kwa wakati moja, lakini uzirisho wake haupo kila mahali.
Ndio. Hauko kila mahali. Yes.
Nilishangaa Biblia inasema malaika wa Mungu huweka kambi karibu na wale wanaomuogopa Mungu katika kuwalinda na kuwaokoa na mabaya.
Ndio. Ndio.
Na pia ninaona kwamba mahali ya kwamba yes, yani Biblia inasema wawili wenu watakapokusanyika kwa jina langu, mimi nitakuwa katikati yao.
Hey. Ndio.
Sasa naelewa kwamba Mungu ni Mungu wa faida, anashuka mahali ambapo huitwa kwa jina lake.
Aya, aya. Ndio.
Yes. Tambua tunapovuka mwaka kuna watu wamekaa kwa jina lako, na mahali palipo kikao kinachohusiana na jina la mtu, naye yule mtu yupo.
Ndio.
Ndio maana wachawi wakikusanyika kwa jina lako wanaweza wakatamka na mambo yakatokea.
Oh my God.
Kwa hiyo Baba, Mungu yuko kila mahali, lakini uzirisho wake haupo kila mahali.
Ndio. Ndio.
Mungu yupo mahali anapoitwa. Ukitaka mwaka unaokuja Mungu atembee na wewe.
Ndio.
Watu wengi watavuka, lakini hawatavuka.
Oh my God.
Kwa nini? Kwa sababu mwili unaweza ukavuka, lakini fikra, ufahamu wako ukabaki 2025.
Ndio.
So unapovuka mwaka, ili mwaka wako uwe wa baraka, ili utembee sawasawa na Mungu, hakikisha rudi katika asili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtumishi wa Mungu, rudi magotini.
Kabisa.
Mwimbaji, rudi magotini.
Rudi.
Mfanyabiashara, rudi magotini.
Rudi.
Ukirudi magotini, utatembea kwa viwango visivyo vya kawaida. Yesu alikaa siku 40 mlimani.
Mlimani.
Huyu ni mtu wa kawaida. Nilipata ushuhuda mwimbaji mmoja. Yes, alipoenda studio kutoa albamu yake, alifunga siku 3 bila kula bila kunywa. Sasa kitakachoimba sio sauti, ni roho, kwa sababu ulimwengu wa roho hauna haja na sauti yako.
Ndio.
Unahitaji nguvu iliyo nyuma ya sauti yako kurudisha watu magotini.
Ndio. Oh my God.
Yesu hayuko birikani.
Ndio.
Yesu hayuko birikani.
Ndio.
Yesu yuko magotini.
Magotini. Magotini, magotini, magotini. Mtumishi wa Mungu, nguvu ya Mkristo ni magoti. Nguvu ya mwimbaji ni magoti. Nguvu ya mhubiri ni magoti.
Yes.
Ukitaka matokeo makubwa, rudi kwenye magoti. Jamani, turudi kwenye magoti. Watumishi wa Mungu unaonifuata, turudi kwenye magoti.
Yes.
Sio muda wa sisi kulalamika. Sikiliza nikwambie. Mara nyingi sana najiulizaga maswali. Unajua wokovu ni bure, lakini maisha ya wokovu ni gharama.
Aya.
Wokovu ni bure, lakini maisha ya wokovu ni nini? Ni gharama.
Ni gharama.
Ndoa ni bure. Ndoa ni bure.
Oh my God.
Unaweza kwenda barabarani unatafuta mwanamke unampata, lakini kuishi kwenye ndoa ni gharama.
Ya.
Sasa ona, mtumishi wa Mungu yeye alifanya gharama akupe kitu ambacho wewe unachokitarajia. Yeye amefanya gharama, lakini wewe hutaki kufanya gharama. Hapo ni shida, mtumishi wa Bwana.
Kabisa, kabisa baba.
Ni shida hapo. Fedha unaweza kuipata, milioni 10 unaweza kuipata. Kumiliki fedha ni gharama. So hata maisha ya Ukristo ni gharama. You suppose, maana lazima uwe mtu wa magoti. Lazima watu leo wapende gharama. Wanataka vitu vya Mungu lakini hawatake maana hawatake Mungu mwenyewe. Hawatake kumtafuta Mungu. Nataka nikwambie wewe unanifuata. Maisha ya wokovu ni gharama, na gharama yetu iko kwenye magoti. Rudi kwenye magoti, mtumishi wa Bwana. Wewe unanifuata, turudi magotini jamani. Magoti ndio ina nguvu. Magoti ndio inaleta matokeo. Magoti ndio inaleta mambo makubwa. Magoti inaleta uponyaji. Magoti inainua mtu. Magoti inainua. Mtumishi wa Mungu hapa anagusa kwamba issue sio kwamba wewe ni mwimbaji. Unaweza kuwa na sauti nzuri, Lakini kama hauna na nguvu ambayo itakayogusa watu, hauwezi kufanya chochote. Mpendwa katika Bwana, rudi magotini. Mtumishi wa Mungu, dakika mbili.
Namshukuru Mungu kwa sababu leo unapofanya maandalizi ya kuvuka mwaka, ukirudi magotini utavuka kabla tujavuka. Ukirudi magotini utavuka na utajiri wako.
Ndio.
Utavuka pia kimwili.
Ndio.
Na utavuka rohoni.
Ndio.
Nataka nikutangazie, rudi magotini.
Ndio.
Baba, nashukuru Mungu.
Ndio.
Kwa sababu watu wake watarudi magotini.
Amen, amen, Amen.
Yes.
Mpendwa katika Bwana, nataka nikwambia kwamba Yesu ni zaidi ya birika. Kama Yesu ni zaidi ya birika, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kupiga magoti. Hiyo ndio asili yetu. Asili yetu ni maombi, mpendwa. Unaojua kwamba Biblia inasema kwamba ishara na miujiza itaambatana na watu waaminio.
Yes.
Wewe paka lini utabaki mtoto? Niko na shangaa, una miaka 2 kwenye wokovu, una miaka sijue 5 kwenye wokovu, una miaka 20 kwenye wokovu, wewe bado unafuata miujiza. Inatakiwa wewe miujiza itokee kwako. Wewe kiwanda cha miujiza. Miujiza ni vitu vya watu wanaokoka leo, wanaamini leo. Au sawa, miujiza ni kweli, ni miujiza tunayamini, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lazima hawa watu ambao ni wachanga kiroho, wao ndio wanafuata miujiza. Lakini wewe una miaka 30, una miaka 15, una miaka 10, bado haujafika kwenye kiwango cha kuzalisha miujiza. Tazama Yesu alikuwa na wanafunzi, alifana nao miaka 3 ya uchanga. Miaka 3 ya uchanga. Wanafunzi walikuwa miaka 3 ya uchanga. Baada ya wao kukua sasa, Yesu akaachilia ile nguvu ikawa ndani yao. Wakafanya miujiza hata zaidi ya Yesu. Mpendwa, nataka nikwambie, wewe unanifuata kwa muda kama huu, uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa magoti. Yesu ni zaidi ya birika. Yesu ni zaidi ya kitu ambacho unachokitarajia. Yesu ni zaidi ya yale ambayo unayoona kwamba ni magumu kwako. Nataka nikutangazie wewe unaonitazama kwa muda kama huu, uko kwenye kitanda cha magonjwa, nataka niongee na wewe. Yesu ni zaidi ya kitanda cha magonjwa. Yesu ni zaidi ya drip ya damu. Yesu ni zaidi ya drip ya maji. Nataka nikutangazie kwa muda kama huu na kuletea huyu Yesu. Hana mipaka, hana boda. Mahali popote ulipo, pokea uponyaji, pokea nguvu, pokea uponyaji mahali ulipo. Kitanda chako kikageuke. Haijalishi miaka ambayo unaumwa, haijalishi siku nyingi uko kwenye magonjwa, na kuletea jina la Yesu likakuguse mahali ulipo. Ninaamini ya kwamba Yesu anaenda kukugusa. Hebu simama kwenye kitanda chako, chukua godoro lako, chukua nguo yako, toka kwenye kitanda cha magonjwa ukapokee kabisa katika jina Yesu. Wewe ambaye uko gerezani, unaona kwamba hakuna msaada wowote, Yesu ni zaidi ya gereza. Yesu ni zaidi ya gereza. Pokea neema ikakujilie kwenye gereza, kama vile Petro alikuwa kwenye gereza. Oh, malaika akaingia kwenye gereza akamtoa Petro kwenye gereza. Na wewe pia Mungu akalete njia mahali hapana njia. Wewe ambaye unahangaika, unasema kwamba nitapata wapi mtaji? Yesu ni zaidi ya mtaji. Pokea hiyo neema juu yako. Mungu akuunganishe na watu wataleta mtaji kwako. Mungu akuunganishe na watu wataleta mambo makubwa kwako. Nataka niongee na wewe unaonitazama kwa muda kama huu, ya kwamba mimi umri wangu umeenda, sitaolewa. Yesu ni zaidi ya umri. Nataka nikwambie Yesu ni zaidi ya umri. Yesu ni zaidi ya umri. Mungu akaguse swala yako ya ndoa, akaguse kwenye ulimwengu wa ndoa. Mungu akalete majibu kwenye ndoa katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, unasema umekata tamaa, unasema kwamba nitaanzaje, mbona huduma yangu inazomfika. Sikiliza nikwambie, yule Yesu ambaye yuko ndani yako, wewe uwe tu mtu wa magoti. Biblia inasema kwamba Mungu wetu ni Mungu anayeleta kwa makubwa. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Wewe unaonitazama, pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Nataka niongee na wewe 2026 unaenda kushuhudia katika jina la Yesu.
Oh yes.
2026 matokeo makubwa yanaenda kutokea katika jina la Yesu. 2026 Mungu anaenda kufungua milango ambayo wewe haukutarajia kwenye maisha yako. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo grace katika jina la Yesu. Mahali ulipo unaponitazama, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Oh, ndani yetu muna Yesu. Sikiliza nikwambie, akakuguse mahali ulipo, akaguse maisha yako, akaguse ndoa yako, akaguse biashara yako, akaguse afya yako, akaguse watoto wako, akaguse mume wako, akaguse mke wako, akaguse mtaji wako kwa muda kama huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nifanane nawe, nifanane nawe,
Yeah. Hallelujah.
maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utazalau,
Maombi yangu haleluya. Bwana Yesu. Bwana,
kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane na maombi yangu yafike kwako,
ni kiu yangu, haja yangu Bwana. Haleluya Yesu. Yafike kwako
moyo ulio kutazalao, ni kiu yangu na haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Oh, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka kutazalao, ni haja yangu, oh Bwana, nifanane nawe, nifanane nawe, unifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange Bwana, nifinyange. Oh, wakinitazama wakuone wewe ndani yangu, Yesu nifinyange, unifinyange,
Haleluya. Yesu
wakinitazama, wakinitazama, Yesu nifinyange,
wakuone unifinya,
unifinyange. Oh my God, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange,
wakuone wewe, unifinyange Bwana,
unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange,
nifinyange Yesu kama haleluya,
nifinyange. Mwambie Bwana, nifanye kama, nifanye
kama
kama wewe, Yesu nifinyange,
unifinya.
Bwana nifinyange.
Haleluya.
Oh my God, love you Lord.
Asante, asante. Mungu akubariki sana mahali popote ulipo. Tumefika mwisho ya kipindi chetu. Nadhani mtumishi wa Mungu ameshatambulisha Pastor Calvin. Nina wanangu hapo, nina mwanangu Baraka Esau, Ambaye kuna imba hapo. Nina mwanangu mwingine yuko kwenye kinanda, anaitwa Alex Fungo. Ya pia nina mwanangu mwingine anaitwa Evelina ambaye yuko kwenye mic. Nina mwanangu mwingine yuko kwenye kitaa huko, hajaonekana kabisa, yuko kwa mbali, yuko ndani ya chumba, anaitwa Badimo Elias, yuko kwenye kitaa, anacheza na kitaa, pia yuko kwenye mitambo. Pia nashukuru nyuma ya kamera tuna fundi wa kamera anaitwa Aruna. So ni mtaalamu mkubwa kabisa sana, na tunampiga picha yeye naye pia tuko nao katika studio hii. Mungu endelee kubariki kabisa sana kwa wote mliotufuata. Basi tutaonana kwenye kipindi kingine. Chao.